Ni siku nyingine muhimu kwetu kama wizara, ni siku muhimu pia kwa wadau wetu SANKU, lakini ni siku nyingine muhimu kwa wananchi kwa ujumla. Tunapokea msaada kutoka taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inafanya kazi nzuri ya kushirikiana na serikali kwenye masuala ya kuhakikisha tunapambana na swala zima la utapiamlo, lakini urutubishaji wa vyakula nchini ili kuhakikisha vyakula vinavyotumika nchini vinakuwa na zile vitamins zinazohitajika katika makuzi ya watoto lakini na jamii. Eneo kubwa ambalo tunadhani kama serikali tuendelee kusaidiana kwa karibu, tunahitaji sana zile mashine zinazotumika kuchanganyia virutubishi kwa wazalishaji wa chakula, kuongeza virutubishi kwenye chumvi, kwenye mafuta ya kula, kwenye unga wa ugali, lakini kuongeza virutubishi kwenye unga wa ngano, na hizo ndio nafaka ambazo zinatumika kwa kiasi kikubwa. Hilo la kwanza, lakini la pili, tutaomba tuendelee kushirikiana kwenye vifaa ambavyo vitatusaidia kufikia malengo tuliojiwekea kama taifa, ikiwa ni pamoja na vyombo vya usafiri. Tunapozungumza virutubishi, Katibu Mkuu, kwetu sisi kama wizara na serikali, maeneo yafuatayo ndio maeneo ya msingi na muhimu sana. Jambo la kwanza ni usalama wa aina ya virutubishi vitakavyotumika nchini. Lakini eneo la pili, vinapatikanaje na kwa muda gani? Lakini eneo la tatu, vinalenga kurutubisha nini kwa kuzingatia mahitaji ya nchi yetu na kufanya mapambano haya dhidi ya utapiamlo yaweze kufanikiwa, na hasa kwa watoto wadogo, akina mama wajawazito, wasichana walio kwenye rika balehe ambao wanaandaliwa kuwa wazazi. Hayo ndio magrupu ambayo tunatakiwa tuyafikie. Na kwa nini tuyafikie hayo magrupu? Wote tunajua, ili ukomavu na mwendelezo wa akili na ubora wa aina ya watoto tulionao, ni lazima tuone watoto hao wanakula chakula chenye ubora. Lakini ili kupambana na vifo vya watoto wachanga na vifo vya uzazi, swala la virutubishi pia ni ajenda nyingine muhimu. Katika hiyo ni lazima tuendelee kuhakikisha pamoja na urutubishaji wa vyakula, lakini tusisahau kuendelea pia kutumia vyakula vya asili ambavyo vina ubora unaolingana na virutubishi ambavyo tunavitumia kurutubisha vyakula vyetu. Ili kwenda katika hatua ya juu, tumefanikiwa kuanza kuwa na kiwanda cha kwanza cha uzalishaji wa virutubishi hapa nchini. Nakumbuka nilipokuwa kwenye wizara zile nyingine, hiyo ilikuwa ni dream yangu. Ninafurahi sana sasa tumeweka historia kama taifa, tumeanza kuzalisha virutubishi ndani ya nchi, kwa sababu tukiwezesha watoto wetu kupata chakula chenye lishe bora, tunawekeza kwenye maendeleo ya taifa kwa ujumla wake.